Tuione na hiyo.
Mtakuiona.
Hongera.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje? Umepokea tuzo ya mchezaji bora mwezi Novemba, lakini leo pia umefunga goli tatu, pengine ni mwanzo mzuri wa mwezi Machi.
Najisikia furaha, najisikia furaha. Nimefunga leo kuisaidia timu yangu hivyo.
Umefikisha idadi ya goli 11 lakini asisti ni 5. Hii ni faraja kiasi gani kwako Feisal?
Nimefurahi, nimefurahi. Kawaida yangu ni kupambana, kwa hiyo nitaendelea kupambana ili kuisaidia timu yangu.
Tuambie nini siri ya kiwango chako kadri ya siku unavyozidi kwenda na kinazidi kuwa bora?
Ni kujitunza tu, kujitunza, kufanya mazoezi kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu hivyo.
Watu wanasema ni kama unakimbiza mwezi kimya kimya, ulikuwa nyuma ya Stephane Aziz, leo umefunga goli mbili, umempita, lakini pia ni kama ulikuwa na nafasi ya kufunga goli la tatu. Kwako kuna chochote ambacho unawaza competition pia kwenye namna ya ushindani kwenye kufunga?
Hamna, mimi sishindani na mtu katika kufunga. Mimi kawaida yangu kufunga ni kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo ikitokea nimemzidi kwa magoli au kanizidi, nitampongeza. Kwa hiyo kama katokea na mimi, alhamdulillah.
Kwa sasa umemzidi nini lengo lako pengine? Kwa sababu wote ni player.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu hivyo.
Na malengo yako kama mchezaji kwa msimu huu ni yapi?
Malengo yangu ni kusaidia timu yangu, kusaidia timu yangu ili kufanya vizuri.
Lakini mbio za ufungaji bora unazionaje?
Mbio ni kali kwa sababu Aziz ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwake, tucha tupambane naye hivyo hivyo.
Kwenye kushindana
Sasa baada ya kupokea tuzo hii tutegemee labda kuona ukizipokea zaidi ya hizi ambazo unazipata mpaka sasa hivi?
Ndio kwa sababu mimi kawaida yangu kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu nikifuata maelekezo ya mwalimu nikifanya vizuri, tuzo hizi zitakuja tu.
uliwahi kuchukua mpira baada ya kufunga goli tatu kwenye mechi ya mwanzo kabisa dhidi ya Tabora, na leo pia kulikuwa kuna kama nafasi kama hiyo, pengine uliwish uondoke tena na mpira kwa mara nyingine, watu washaanza kuita Mr Hattrick.
Nilitamani iwe hivyo, lakini Mungu hajajalia kufunga hat-trick. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sawa, kama wachezaji michezo 19, alama ni 43. Hii inakuwa ina maana gani kwenu?
Maana yetu sisi kuipambania Azam FC si kitu kingine. Kuipambania Azam FC msimu huu ifanye vizuri, sio kitu kingine chochote.
Na mnatamani kuwa mabingwa ligi kuu ya NBC?
Tunatamani kuwa mabingwa na inawezekana.
Feisal, kabla hujamaliza msimu huu wakati upo Azam FC, namba kidogo zinaonekana zinaridhisha tofauti na kipindi cha nyuma walipokuwepo Young Africans. Pengine labda kipi ambacho shauku lako unaziona namba zinasoma kipindi hiki ukiwa Azam FC na utofauti labda wakati ukiwa Young Africans ulikuwa wewe?
Mimi kawaida yangu yaliyopita ndio yashapita, mimi naangalia mbele.
Naam.
Kwa hiyo siangalii namba za huku na za huku. Kwa hiyo mimi kawaida yangu kuipambania timu yangu, kama kwa namba wewe naachia mashabiki wa hesabu hizo na mimi siwezi kuhesabu namba sio.
Kwenye kesi tunajieleza.
Kabisa.
Shukrani. Lola nakwambia mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport, tutafanya vizuri inshallah.
Sawa, shukrani.
Asante.